Tuko pamoja. Methali ya kwanza tulisema ni mtego bila chambo au nasi. Tukasema huwezi ukafaulu kwa jambo bila kutumia nini? Nyenzo, si ndio? Au kifaa. Iwapo huwezi kulima kama huna nini? Jembe. Haya, mtenda jambo asiishe ni kama asiyetenda. Iwapo mtu anaanza jambo na usimalize ni yule ambayo hata hajafanya chochote. Iwapo utaanza jambo na ukose kulimaliza, ni sawa na yule ambaye hata hakuanza, si ndio? Ni kama yule ambaye hajafanya chochote. Ya tatu, ukiingilia lisilokuhusu utapata lisilokurithi. Ukiingilia mambo ya watu wengine ambayo hayakuhusu, ama ukiingilia mambo ya watu wengine ambayo hayakuhusu, yatakuumiza bure, huenda yakakuumiza bure. Ukiingilia wengine ambayo hayakuhusu, huenda ukaumia bure. Ukiujua huu hujui, ina maana kuwa hakuna mtu anaweza kung'amua mambo yote. Hakuna mtu anaweza kung'amua mambo yote, kujua mambo yote. Aya, tuangalie paka awekewi kitoweo kulinda. Yaani mtu ambaye ana tamaa hapaswi kutunza chochote, kupewa kitu cha kutunza. Mtu ambaye ana tamaa, tamaa ni kutaka kitu kupita kiasi, hawezi akatunza chochote, huwezi ukampa kitu atunze. Mkono mmoja hauchinji nini? Ng'ombe. Ina maana kuwa ushirikiano na umoja ni muhimu katika kutekeleza mambo. Yaani ushirikiano ni pamoja, watu wakija pamoja, au ushirikiano ni muhimu. Mwenda kwao haogopi giza. Yaani mtu hawezi ogopa kurudi kwao kwa sababu ya giza, si ndio? Huwezi kuogopa chochote ambacho kitakuzuia kufika kwenu nyumbani. Bahari haishi zinge. Ina maana kuwa maisha hayaishi matatizo. Matatizo yatakuwepo tu. Bahari haishi zinge. Ina maana kuwa maisha hayaishi matatizo. Nyokonyoko ni shibe ya kuonana. Nyokonyoko ni shibe ya kuonana. Ina maana kuwa tetesi au utesi au kule zogo hutokea kwa sababu watu wametoka kuishi pamoja. Utesi au tetesi hutokea kwa sababu watu wamechoka kuishi pamoja. Kwa mfano sana katika ndoa, unaelewa? Haya, kutoka pale tuanze kufanya unaitwaje?